Niseme maneno machache katika siku ya leo. Nimepata taarifa kutoka Singida. Kijana mmoja ameumia sana wakati anapata taarifa ya vijana wa JKT waliogundulika wao ni positive kama 100 na kitu hivi. Na yeye akakumbuka kuwa aligundulika wakati wa kutafuta kazi fulani katika taasisi fulani, matumaini yakapotea. Akaanza kuhangaika kutafuta nini afanye ili aweze kupata tija katika safari ya maisha yake. Leo akaniandikia message ndefu kidogo ikionyesha masikitiko yake, ikionyesha kuhuzunika kwake kutokana na taarifa ya watu walioambukizwa virusi vinavyoleta ukimwi katika safari ya maisha. Nikaona nipate nafasi ya kusema machache ili kumshauri au kuwashauri walio wengi. Ujio wa kliniki yetu utakuja kuyaondoa haya yote kwa mtu anayetaka. Uzinduzi au mafanikio ya kliniki yetu inayotambulika kama 4A9 African Trust inaleta mapinduzi ya kifikra, inaleta mapinduzi ya kiafya na kuwasaidia watu waliokuwa hawajui nini wafanye katika safari ya maisha yao. Unaweza ukatembelea website yetu www.trmsigwatv.com. Na sijaanza kuweka mambo mengi kwenye website hiyo kutokana na bado sijapata utulivu wa kutosha, lakini naamini tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakuwa na punguzo kama kawaida inapofika Ramadhani, tunakuwa na ofa pana mpaka mwezi unapoisha. Baada ya mwezi kwisha, nitahakikisha kwa uwezo wa Mungu. Kwanza tunamuomba Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wataobahatika kufika mwezi wa Ramadhani, na tuwe ni miongoni mwa watu tutakaoweza kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na hatimaye tumalize mwezi huo kwa amani na utulivu. Kliniki hii inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust, kwa uwezo wa Mungu ni matumaini mapya kwa watu wenye kansa, VVU, sukari na kadhalika. Ni matumaini mapya. Na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu watu watatoka kila kona, watakuja kushuhudia au watakuja kunufaika Tanzania kama wanavyokwenda India, wanavyokwenda katika mataifa tofauti tofauti. Ndiyo dhamira. Na sio kila neno linasemwa, hapana. Lakini hatutoacha kusema kila neno bora, hata kama tunajua kuna binadamu na majini ni viumbe viwili hatari zaidi kwa husda na fitna. Lakini kwa sababu tunamwamini Mungu na tunamtegemea Mungu na tunamuomba Mungu, sina shaka tutatimiza dhamira yetu na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi katika kile ambacho tunachokusudia. Kijana huyu wa Singida amepata mshtuko na kuhuzunika, na kwa sababu na yeye anapita kwenye changamoto hizo. Nikwambie tu maneno machache katika mazungumzo yangu ya leo. Jaribu kuwa makini, jaribu kuwa na msimamo, jaribu kufanya unachojua. Hautokuwa na tabu yoyote katika maisha yako kama utakuwa na istikama kama utakuwa na istikama au kama utakuwa na msimamo na ukajua unachofanya na unafanya unachojua, hautokuwa na tabu yoyote. Hatutoweza kubadilisha ujinga kwa kasi hiyo. Kwa mtu yoyote mwenye utambuzi au mwenye matumizi sahihi ya akili hawezi kukubali kupata taarifa kutoka kwa daktari au hospitali chenye box la vipimo liwe na expire date 4. Mtu yote mwenye matumizi sahihi ya akili hawezi kukubali taarifa hiyo. Lakini jiulize, ni kwa nini daktari hamkai pamoja mkapima pamoja, hauanzi kusoma kipimo unachopimwa kina ukweli kiasi gani, kina uasilia kiasi gani? Wewe unapokea tu majibu kwa sababu kakwambia daktari.
Daktari ni binadamu, anaweza akawa na mapungufu na anaweza asiwe na mapungufu. Ndio sifa ya mwanadamu. Kwa ni vizuri ukafanya unachojua. Kama hujui, waulize wenye kujua, ili uwe na uhakika na kile unachokifanya. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimeona nikiyasema haya nitamsaidia kijana huyu wa Singida, huenda na wengineo wote. Ni T.R.Msigwa pekee ndio alionyesha ushuhuda kuwa vipimo hivi si salama kwa sababu kadhaa ambazo nimezieleza na ziko wazi kwa mtu mwenye ufahamu kidogo wa matumizi ya akili yake. Lakini sasa situmii nguvu kubwa kuelimisha watu, natumia kuonesha kivitendo kutokana na jambo husika. Kwa mfano, mtu alikuwa na mistari miwili, anatumia dawa kila baada ya wiki, anapima, anaona mstari unavyopotea na hatimaye unapotea kabisa. Ukipotea kabisa, maana yake mtu huyu ni mzima. Sasa unachotakiwa, jaribu kutumia akili yako ili uwe na uhakika na kile unachokifanya. Lakini leo jiulize, kwa nini kipimo kwa mtuchukulie mfano Unigold. Hata kijana mmoja wa Kiomani hapa alikuja, nikamwambia mzazi wake hivi, achana na hivi vitu. Tukampima kwenye kipimo sahihi, mtoto wa watu negative, alikuwa anakula makaranga bure tu kwa sababu ya kutokufahamu. Lakini ukipungukiwa na vitamini fulani katika mwili, katika vipimo hivi ambavyo maji ina tarehe yake, boksi ina tarehe yake, kipimo kina tarehe yake, kama vitamini C, protini nyingi mwilini mwako ni hafifu, lazima itachora, kwa sababu kipimo kile kinaonesha antibody. Itaonesha tu mwili umezalisha antibody. Kwa sababu tuna wasomi wengi ni akili kuambiwa, atakuhukumu tu wewe ni positive. Utaanza kula madonge ambayo hayana tija yoyote. Atakuja kuleta madhara mengi katika mwili wako kwa sababu ya kutokufahamu nini unatakiwa ufanye, nini ufanye. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo. Lakini tujiulize tu kwa akili ya darasa la pili, acha la tatu, darasa la pili, inakuwaje unapimwa kwenye kipimo box na tarehe yake, maji na tarehe yake, kipimo kina tarehe yake, pamba ina tarehe yake. Vitu hivi vimetengenezwa pamoja. Binti mmoja anakujaga na dada yangu mmoja wa Kichaga, na niliona hawa jamaa wana matatizo sana. Niliyemtuma akauliza, bana, akatujibu kijeuri tu, taratibu, hivi vitu vya Kariakoo hivi. Tukamwambia katuletee vyako, tena anafanya kazi kwenye hospitali ya wilaya fulani. Akaenda huko akasema jamani, ndio vile vile. Inaingiaje akilini unampima mtu wakati vipimo viko tofauti? Na ukiyasema haya unawakera wakubwa ambao hawataki kuambiwa ukweli. Ukiwaambia ukweli wananuna, wanavimba, wanakutafutia namna. Kwa hiyo dhamira yangu, tuliza akili, tafuta uhalisia, na kama hujui waulize wenye kujua. Lakini jiulize, kuna ugumu gani wa wewe mgonjwa kusoma boksi, kupata uhakika na usalama wa kipimo ili upime, ili uwe huru katika nafsi yako kuwa unachofanyiwa ni sahihi. Kuna tatizo gani? Ni lazima tujiulize ili tuweze kuondokana na dhana. Kinachomsumbua kijana huyu wa Singida ni dhana. Leo anapima kipimo hichi anaambiwa negative, kesho anapima kipimo hichi anaambiwa positive, na anajua kama kipimo hichi tarehe zake ziko wrong, kipimo hichi tarehe zake ziko sawa. Sasa ni uelewa tu, na huu unakuja kwa sababu gani? Wenzetu wanatumia fursa vizuri. Ukitumia fursa vizuri kwa viongozi wengi wa Afrika, wewe fikiri sisi tungekuwa na hela ya kuwapa semina hawa na nini? Sasa hivi wakesha sema tu. Sasa leo kwenye mitandao, kuna mtandao fulani unaipigia debe dawa ya Marekani, ni kwa sababu gani? Wale wanaweza wakaonekana na wakapewa pesa nyingi tu. Lakini mimi niliitwa, na ndio namalizia mazungumzo yangu. Siku moja nilifanya kipindi ya ITV, nikaitwa na wakubwa fulani hivi. Tukakaa nao meza moja. Baada ya kukaa nao meza moja, nikawa na vipimo mfukoni. Nikaa nao meza moja nikawasikiliza, nao wakaanza kama kejeli kejeli hivi. Mimi huwa ni mtulivu.
Nikatuliza na wasikiliza, walipomaliza nikaanza na mimi kuondoa ule upuuzi walikuwa wanaongea. Nikamwambia nitieni mlioniitia, usiniambie habari sijui za tiba asili, usiniambie hivi. Eleza, mimi siwakubali wasomi wa Tanzania na nyie siwakubali kwa sababu hamna mlichofanya. Nitakuheshimu kwa umri wako, lakini sio kwa taaluma. Taaluma gani unayo? Nikamuuliza, bwana mkubwa, umeniita hapa, hii taasisi unayoiongoza hadi leo dawa gani imevumbua? Wewe unasema mwanasayansi, kitu gani ulichofanya ambacho mimi niamini wewe ni mwanasayansi? Au ndugu zangu wale wa Kigoma wa wapi ambao wana tatizo ABC, kitu gani wanaamini kama wewe ni mwanasayansi umeleta ufumbuzi? Tena bahati mbaya anakula dawa, hata zile dawa anakula zile za Wamarekani za asili. Nikamwambia unakuwaje kwenye taasisi hata hizi dawa za asili unazokula ni za kutoka Marekani? Una msaada gani kwa Watanzania? Akabaki ananitizama tu. Nikamwambia vipimo hivi unavikubali? Ah, hivi vinatumika mahospitali, unajua uhalisia wake, ukweli wake unaujua? Akabaki kinywa wazi, Msigwa nenda akafanya shughuli zake na mengine mengi ambayo si ningependa kuyazungumza. Lakini ni lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu, ndio njia pekee tu. Na mimi naamini uwepo wa kliniki yangu, wala sitahaja sana kuzungumza maneno mengi. Anayekuja na mistari miwili ataondoka na mstari mmoja. Maana yake akiwa positive atakuwa negative. Hilo ndio jambo zuri na la maana zaidi ambalo ninakwenda kulifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikifika salama katika taifa ambalo mimi naishi. Kwa hiyo tutulize akili, tufanye tunachojua kwa faida ya maisha yetu. Lakini tukiendelea kuwakumbatia vibaraka, tukaendelea kuwakumbatia, tutaendelea kupoteza dira. Na hawana cha maana, wanachojua ni Kiingereza. Kiingereza mashallah, nazungumza Kiingereza kama mwanangu. Mwanangu anajua sana Kiingereza kuliko Kiswahili. Kwa hichi ninakiona. Hilo wenzetu wamefanikiwa, lakini kubadilisha hakuna. Na mimi namkubali sana, nilikuwa namkubali sana John Joseph Magufuli. Alionyesha ukomavu wa akili, alionyesha namna gani akili yake inakuwa na kuliplease taifa. Ilivyokuja corona, wangekuwa viongozi wengine sasa hivi na sisi tungekuwa ndani tu. Angalia muuza karanga, angalia muuza mihogo anatembea barabarani ili aweze kupata riziki yake, auze mihogo ambao mtaji wake hauwezi ukazidi hata 50,000. Angefungiwa ndani, angekuwa mgeni wa nani? Huenda kuuza kwake mihogo ndo anamsomesha mwanae, ndo analipa kodi, ndo anafanya kila kitu. Lakini Rais Magufuli alilionyesha taifa kama ana akili yenye kukua, kwa sababu ya kuonesha kumbe hata mbuzi ana korona. Maana yake nini? Maana yake alitaka tuwe na uwezo wa kile tunacholetewa tunakitafutia ufumbuzi. Tusikikubali tu kwa sababu katuletea Marekani, tusikikubali tu kwa sababu katuletea mzungu sio kutoka wapi, na tunamshangilia anaongea Kiingereza, anaongea mambo ya hovyo tu kwa sababu anaongea Kizungu, kwa sababu ana hela, anatupa misaada, tunakumbatia na kumpigia makofi wakati anacholeta hakina faida kwenye mataifa ya Afrika. Ni lazima tuwe na uwezo mpana wa kufikiri. Lakini tunawezaje kuwa hapo wakati hatuna kitu? Leo kuna kampeni kubwa ya kuipigia debe dawa inayotangazwa na Marekani, lakini anaofanya hivi ni Mwafrika. Lakini kuna dawa ambayo inatoa tija ya kutosha, haipigii kwa sababu inafanywa na Mwafrika mwenzake. Kwa kuna uvivu wa kufikiri. Mimi naamini bado Afrika hatujawa huru kiakili. Naamini hivyo, ni imani yangu, sikulazimishi ukubaliane nayo. Hatujawa huru kiakili, hatujapata uhuru wa kiuchumi. Bado naamini vitu hivi bado. Kuna mambo mengi ambayo si ningependa kuyasema, lakini ninachoweza kusema, ujio wa kliniki yetu ni mapinduzi makubwa ya kiuchumi kwa watu wenye kipato cha chini, ni mapinduzi makubwa ya kifikra, ni mapinduzi makubwa ya kiafya kwa watu wenye kipato cha chini. Nina imani hiyo na nina matumaini hayo pasipo mashaka yoyote yale. Na mimi naamini Mwenyezi Mungu atatulinda na tutafikia katika lengo, kwa sababu dhamira yetu ni nzuri. Tuna vitu vingi tunavihitaji na hatuna watu wa kuomba, wala hatuwaombi watu, wala hatutaki ubia na watu. Sisi tunamuomba Mungu, tunaamini kama sio leo, kesho Mungu atatupa na tutafikia katika lengo la kuwafanya binadamu wenzetu Kama kijana huyu wa Singida ambao wanachanganyikiwa kutokana na majibu tofauti tofauti na matukio tofauti tofauti, wakiwa na amani na wakifikia katika lengo ambalo wanakusudia. Dada mmoja ameniambia, T.R.Msigwa, jambo hili linanipa wakati mgumu. Ninajua na ninaelewa. Leo kuna binti anataka mume, hana mume na hana magonjwa, lakini anataka mume, hana mume. Lakini kuna binti ana kikwazo cha pili, ana mistari miwili, atapataje mume hata kama atampata mume? Najua changamoto hizo. Kwa ninaamini kwa uwezo wa Mungu, ujio wa kliniki yetu ni faraja kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Kila kitu kitakwenda vizuri. Tuombe Mwenyezi Mungu afya njema na atujalie tuweze kuwasaidia ndugu zetu wanaopita na changamoto nyingi katika safari yao maisha. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.